Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, ukiwa umefika hapa siku hii ya leo, jisikie ya kuwa ni furaha sana kuwa katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ukiwa umesimama hivyo, kwanza ningependa uchukue nafasi hiyo ukamsalimie jirani yako ambaye yuko karibu pamoja nawe, umwambie karibu katika nyumba ya Mungu. Msalimie, msalimie, salimia mwenzako, mwambie karibu katika nyumba ya Mungu. Karibu, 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 karibu. Kama umechukua hiyo nafasi kwa ajili ya kumkaribisha mwenzako, basi jisikie huru kuwa katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unaweza ukachukua tu muda wako ukakaa chini kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tunakiingilia kwa wakati huu wa sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi nikiwa nimesimama hapa, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi hii ya kuweza kusimama hapa kwa ajili ya siku hii ya leo. Wengi wametamani nafasi hii adhimu, lakini hawajaipokea. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema tu na siku zote ananipenda na neema yake iko juu ya maisha yangu, ndipo akanipa ruhusa tena ya kuweza kuona siku hii ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Najua ya kuwa na wewe pia neema ya Mungu ni kubwa juu ya maisha yako, naye pia amekulinda ukaiona siku hii ya leo. Amen.
Amen.
Yeah. Kwa majina mimi ninaitwa Caxton Friday Ojiambo. Caxton Friday Ojiambo kwa wale wasionifahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Yeah, hayo ndio majina yangu. Mimi nadhani hii ndio mara yangu ya kwanza kusimama katika kanisa hili kwa ajili ya kufundisha. Bwana asifiwe. Niliposimama hapa kwa mara iliyopita, nilisimama kwa ajili ya kutoa ushuhuda, na leo Mungu amenipa neema tena ili nisimame mbele yenu kwa ajili ya kuleta fundisho kidogo. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa umefika siku hii ya leo, naomba uwe mtulivu, uwe mnyenyekevu na upokee haya ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya moyo wako. Upokee haya ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya siku ya leo, na jihesabu ya kuwa ni faida kwa ajili ya kufika katika nyumba hii ambayo ni mahala ambapo Mungu amepatenga ili watu wa Mungu waweze kukusanyika na kujifunza maneno ambayo yatawasaidia maishani, ambayo yatawasaidia kukua katika viwango vya kiroho na ambayo yatakusaidia hata kuishi vizuri na jirani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bila kupoteza wakati, sitatumia muda mwingi kwa sababu ya introduction. Nadhani nilikuwa naweka tu introduction kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa niingie kwa somo la siku hii ya leo ili tuone Mungu ametuandalia nini kwa ajili ya siku hii ya leo. Leo ningependa tuangalie maisha ya mtu mmoja kidogo ambaye anaitwa Lazaro. Bwana asifiwe. Ni nani ambaye anajua Lazaro? Ni nani anayejua Lazaro kati yenu? Wawili wanamjua. Ni nani anayejua Lazaro? Lazaro, Lazaro. Naona watu wanaufahamu na yeye kidogo, si ndio? Huyo ndiye mtu ambaye ninataka tumwangalie kidogo, ambapo sitachukua muda mwingi. Yule msomaji wangu ataingia tu katika maandiko matakatifu ili tuone habari ya Lazaro kwa kidogo, na huyo ndiye nitakayemzungumzia kwa siku hii ya leo kuhusu maisha yake aliyoyaishi, kuhusu zile njia ambazo alizipitia na jinsi alivyokaa na Wayahudi na ni shida gani ambazo alizipata maishani mwake, kwa sababu nitaongea kuhusu habari ya kiungo kimoja katika viungo vya mwili wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kuwa mwili ni mmoja, lakini viungo ni vingi. Sasa siwezi nikaongea kuhusu habari ya viungo vya Lazaro vyote, nitaongea tu kuhusu habari ya kiungo kimoja ambacho kiko katika mwili wa Kristo ama mwili wa Lazaro. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Msomaji wangu, ingia katika maandiko matakatifu ukanisomee kitabu cha Yohana 11 kubwa, anzia tu hapo mstari wa 38 ukiteremuka. Aliyepata Biblia nitamuomba awe mwepesi kwa sababu tusingependa tupoteze muda mwingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, msomaji wangu, ingia katika maandiko matakatifu ukasome kitabu cha Yohana 11 ili tuiweke kama msingi kwa Kuanzia mstari wa 38.
Jesus once more deeply moved and came to the tomb. It was caved with a stone laid across the entrance. "Take away the stone," he said. But the Lord said to Martha, the sister of the dead man, "By this time there is a bad odor, for he has been there 4 days." Then Jesus said, "Did I not tell you that if you believe, you could see the glory of God?" So they took away the stone. Then they took away the stone. Then Jesus looked up and said, "Father, I thank you that you have heard me. I knew that you always hear me, but I say this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me." When he had said this, Jesus called in a loud voice, "Lazarus, come out." The dead man came out, his hands and his feet wrapped with strips in linen, and a cloth around his face. Jesus said to them, "Take off the grave clothes and let him go."
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye tafsiri ya Kiswahili pia asome, tuone nayo pia inasemaje. Aliye na tafsiri ya Kiswahili asome, tuone inasemaje. Karibia ndugu Kevin, kama umeipata, naona umejiandaa kwa ajili ya kuisoma.
Tasoma katika jina la Yesu.
Asante.
Inaanza na 38, inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, Bwana, nitarudia 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi nakwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Naam, nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema na hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Asante sana, asante sana msomaji. Ya, nadhani hilo ndilo somo la leo ambalo nataka tulizungumzie kwa kidogo. Tuamini na tuombe kwa ajili ya fundisho hilo la leo. Baba, katika jina la Yesu, angalia ni wakati mwingine mzuri ambao ninakushukuru. Angalia ni wakati mwingine mzuri ambao umetuletea somo kwa siku hii ya leo. Na somo lenyewe linaongea kuhusu habari ya maisha ya Lazaro. Kupitia hili somo, Baba, fungua ufahamu wetu, fungua uelewa wetu, ili tukapate kujifunza kitu, ili kikapate kuwa faida ndani ya maisha yetu kuhusu maisha yake aliyoishi huyo Lazaro. Baba, utakapotusaidia katika hayo, nitasema ni asante. Ni hayo machache nimeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Tunapoangalia maisha ya huyu mtu ambaye anaitwa Lazaro, huyu Lazaro alikuwa ni mmoja katika wale watu ambao wanaitwa Wayahudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa katika nchi ya Israeli, alikuwa ni Myahudi, na yeye alipokuwa yuko katika nchi ya Israeli Alikuwa anaandamana na Yesu kwa kabisa kabisa, ama kwa karibu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anaandamana na Yesu, alikuwa ni rafiki yake kwa sana. Ikafika wakati akaja akapatwa na ugonjwa. Baada ya hapo akaja akafa. Baada ya kufa, ilimchukua Yesu muda mwingi sana kwenda mahali pale ambapo alikuwa, ni kwa sababu alikuwa ameziendea shughuli zingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Baada ya hapo ikamchukua Yesu kama muda wa siku 4 nzima kabla hajafika katika mazishi ya rafiki yake mkubwa sana ambaye anaitwa Lazaro. Sasa huyu Lazaro baada ya hapo wakaja wakamzika, na hata Yesu walipofika mahala hapo akataka kuongea na watu waliokuwa hapo mahali. Yule dada yake Lazaro akaanza kumzuia Yesu akisema, sasa usikaribie huko kwa sababu huyu mtu amekaa siku 4 sasa ananuka. Bwana asifiwe. Usikaribie hata kaburi lake. Kama wewe ulikuwa hauko naye akaja akafa, basi hayo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu ili iwe hivyo. Lakini Yesu alikuja na nia nyingine ndani yake. Ilikuwa ni nia tofauti na ile ambayo wale waliokuwa hapo walikuwa nayo. Akaona huyu mtu bado ana uzima ndani yake. Akaona huyu mtu bado anaweza akaishi. Bwana asifiwe. Akaona huyu mtu bado anaweza akaendelea na maisha yake ya kawaida. Lakini kulikuwa na vifungo vitatu hivi ambavyo vilikuwa vimemfunga huyu Lazaro, ambavyo ndivyo vilivyosababisha kifo chake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Sasa hivi vifungo vitatu hivi ndivyo ninavyotaka tuviongelee kwa siku hii ya leo, ambavyo vilikuwa vimemfunga huyu mtu ambaye anaitwa Lazaro. Hivyo vifungo vitatu vimeandikwa katika mstari huu wa 44. Nitaanzia tu mstari wa 43 kwa faida ya wewe unayenisikiliza. Mstari wa 43 unasema, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye akamwambia, mfungueni, muache aende zake. Bwana asifiwe. Unaambiwa Lazaro alikuwa amefungwa sehemu tatu za mwili wake. Alikuwa amefunga kwanza, sehemu ya kwanza ilikuwa ni miguu, na sehemu ya pili ambayo huyu Lazaro alikuwa amefungwa ilikuwa ni mikono. Bwana asifiwe. Na sehemu ya tatu ambayo huyu Lazaro alikuwa amefungwa ilikuwa ni uso. Hizo sehemu tatu ndio vifungo ambavyo vilikuwa vimemfunga huyu mtu ambaye anaitwa Lazaro. Hivyo vifungo vitatu ndio vilivyosababisha huyu Lazaro kupoteza maisha. Bwana asifiwe. Sasa Yesu alipokuja lazima ashughulikie hivyo vifungo vitatu ambavyo vilifanya Lazaro akapoteza maisha. Na ndio sababu anapochukua ile mamlaka ya kumfufua anasema, basi mfungueni sehemu hizo tatu, mfungueni uso wake, mfungueni mikono yake, mfungue na miguu yake, kisha umwache aende zake. Bwana asifiwe. Na kweli Lazaro alipofanyiwa hayo mambo matatu, tunaona alirudi katika maisha yake ya kawaida. Tunaona maisha yake yaliendelea. Tena alikuja akawa tisho katika Israeli. Bwana asifiwe. Mpaka wale Wayahudi wakaanza kupanga kuhusu habari za kumuua, kwa sababu alikuja akawa tisho. Alikuwa anampa Yesu sifa kubwa kwa sababu amefufuka. Na wale Wayahudi walipoona kuwa Lazaro amefufuka, wakajua ya kuwa huyu aliyemfufua ataendelea kupata upato mkubwa sana. Bwana asifiwe. Wakamchukia Lazaro hata na wakaanza kupanga njama za kumuua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sasa tunaona katika maisha yake alikuwa amefungwa na vitu vitatu. Nimekuambia alikuwa amefungwa na kitu ambacho kinaitwa miguu. Miguu yake ilikuwa imefungwa. Miguu inasimamia nini? Miguu ambayo ina uwezo wa kuubeba mwili mzima. Miguu yako ikipata dosari, mwili wako hauwezi ukasimama. Bwana asifiwe. Sasa shetani alipotaka kumwangamiza huyu mtu ambaye anaitwa Lazaro, kwanza alimshughulikia miguu, akaguza miguu yake, miguu yake ikawa dhaifu, akawa hawezi kufanya shughuli zake, akawa hawezi kujisimamia katika maisha. Baada ya hapo, maisha ya Lazaro ilizidi kuendelea kuwa mbaya, ni kwa sababu miguu imeguzwa. Sasa miguu ilipoguzwa, huyu mtu akawa ni mtu wa kukaa tu chini, hawezi kutembea, hawezi kwenda, hawezi kurudi. Bwana asifiwe.
Na mwanadamu ameumbiwa kutembea, kwenda na kurudi na kufanya shughuli zake. Sasa miguu ikiwa imefungwa, huyu mtu ataishi vipi? Kwa sababu kila mwanadamu unayemuona, hakuna mtu ambaye ana shida inayoonekana kwa macho ya kawaida isipokuwa imeanza katika ulimwengu wa rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Isipokuwa imeanza katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa rohoni. Sasa miguu yake ilipokuwa imefungwa, alikuwa amekosa uwezo huo. Pia tunaambiwa kulikuwa na kitu ambacho kinaitwa mikono. Mikono kazi yake ni kuzalisha. Bwana asifiwe. Mikono kazi yake ni kushika vitu na kuleta maishani mwako. Vitu vingi vimetoweka maishani mwako ni kwa sababu mikono yako haina nguvu. Sasa huyu mtu alipokuwa amefungwa mikono, alikuwa amenyimwa uwezo wa kumiliki vitu fulani maishani mwake. Bwana asifiwe. Hiyo ndio uwezo ambayo alikuwa amenyimwa, uwezo wa kushika vitu, uwezo wa kukamata vitu na visiondoke maishani mwako. Wewe umekamata vitu vingi lakini vimeondoka maishani mwako ni kwa sababu mikono yako haikuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ya, tunaona kiungo cha tatu ambacho kilikuwa kimefungwa kinaitwa uso. Uso huwa uko katika kichwa cha mwanadamu. Bwana asifiwe. Mwanadamu ana milango saba ambayo huwa inaingiza vitu ndani ya maisha yake na tena inatoa vitu ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe. Mwanadamu ana milango mingapi? Milango saba. Mlango wa kwanza uko hapa katika akili ya mwanadamu. Akili ni mlango. Bwana asifiwe. Mlango wa pili ni macho. Macho zina uwezo wa kuingiza vitu maishani mwako na tena macho yana uwezo wa kutoa vitu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mlango wa tatu ni mapua. Mapua huwa inaingiza vitu tena inatoa vitu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Mlango wa nne ni mdomo. Mdomo pia ni mlango ambao una uwezo wa kuingiza vitu na kutoa vitu. Bwana asifiwe. Mlango wa tano ni masikio. Masikio inaingiza vitu tena masikio inatoa vitu ndani ya maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Na mlango wa sita ni mikono. Mikono hii ndio unaona ukichukua mkono ukimwekea mtu, hata kama ana mapepo unaona anarukaruka. Ina maana huu mkono ni milango. Bwana asifiwe. Na mlango wa saba ni miguu. Miguu ni mlango. Ndio sababu Ibrahimu alipokuwa anatembea katika ile nchi, Mungu akamwambia tembea katika mapana ya nchi. Bwana asifiwe. Kanyaga kwa miguu yako. Popote ambapo miguu yako itaweza kukanyaga, hiyo sehemu yote nimekupa. Itakuwa ni yako, itakuwa ni miliki yako, itakuwa ni urithi wako. Sasa tunaona mwanadamu ana milango saba katika mwili wake ama katika maisha yake. Sasa hiyo milango yote sitaizungumzia. Mimi ningependa niongee tu kuhusu habari ya mlango mmoja ambao unaitwa uso, kwa sababu uso uko katika kichwa. Uso unasimamia nini? Uso unasimamia kibali. Ina maana huyu Lazaro alikuwa amekosa kibali ndani ya maisha yake. Alikuwa amepata kitu ambacho kinaitwa rejection. Watu walikuwa wamemkataa. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa amekosa kibali. Hata wewe unayenitazama wewe, ukikosa kibali leo mbele ya watu, kila mtu atakukataa. Hakuna mtu ambaye atakusikiza, hakuna mtu ambaye atakuelewa. Kila mtu atasema wewe hufai. Kila mtu atasema wewe huna maana yoyote. Bwana asifiwe. Na kila utakapoenda watu watakukimbia, watu watakukataa, watu watakufungia milango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sasa uso wa Lazaro ndio ulikuwa umefungwa. Maana yake alikuwa amenyimwa kitu ambacho kinaitwa kibali ndani ya maisha yake. Na mwanadamu ukiwa huna kibali, huwezi ukapendeka. Kibali ni nini? Kibali ni mafuta ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Na ndio sababu Sauli yule mfalme wa Israeli wa kwanza alipokuwa anatafuta punda wa baba yake ambaye alikuwa amepotea, ilibidi aende kwa Samueli. Na alipofika kwa Samueli, Samueli akamumiminia mafuta juu ya maisha yake. Bwana asifiwe. Alipomiminiwa hayo mafuta, kibali kikaingia ndani yake, kwa sababu kibali huwa kinakuja hapa usoni. Uso wako ukiwa mbaya, tunasema hauna kibali. Sasa kibali kinategemea uso, kwa sababu mtu aliye na kibali huwa kinakaa hapa katika uso. Sasa katika maisha haya ya Lazaro, hayo ni mambo mengi ambayo yalikuwa katika maisha yake, ambapo nisingependa niyaongee yote. Mimi ningependa tu niongee kuhusu habari ya hiyo kitu kimoja ambacho kinaitwa Miguu ambayo ilikuwa imefungwa katika haya maisha ya Lazaro. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa miguu hii ndiyo ambayo ina uwezo wa kubeba mwili mzima. Miguu hii ndiyo ambayo ina uwezo wa kumwamulia mtu nenda kisha urudi. Bwana asifiwe. Miguu hii ndiyo ambayo ina uwezo ya kuamua wewe mwanadamu utaenda katika umbali gani katika maisha yako. Sasa miguu yako ikiwa imefungwa, ina maana wewe unazunguka katika sehemu ndogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfano, kulikuwa na punda katika nchi ya Israeli ambaye alikuwa amefungwa mahala fulani, ambaye alikuwa hatumiki. Yesu akasema huyo punda amefungwa mahala fulani, naye hajaanza kutumika. Mtu aliyefungwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kufanya mambo mengi maishani mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu akasema, enendeni mkamfungue huyo punda kisha mumletee. Na mwenyewe akiwauliza, huyo punda mnampeleka wapi? Mwambie ya kwamba nina kazi naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kweli huyo punda alienda akafunguliwa, na walipomletea Yesu ndipo huyo punda akaanza kutumika sasa kwa ile kazi ambayo alikuwa atumike. Ni kwa sababu alikuwa amefungwa. Sasa miguu yake imepewa limit, haiwezi enda umbali fulani. Sasa mambo mengine hawezi akayafanya. Unajua kitu kilichofungwa kinategemea urefu wa kamba. Bwana asifiwe. Kama kamba ni fupi inakula ikizunguka tu hapo. Kama kamba ni ndefu inakula mpaka inafika kule mbali. Hata we ukiwa unapeleka wanyama wako malishoni, haya maneno utayaona katika maisha yako. Bwana asifiwe. Urefu wa kamba ndio uwezo wa huyu mnyama kujipeleka na kujirudisha na kujishibisha. Sasa Lazaro alipokuwa amefungwa miguu, ina maana alikuwa amenyimwa hayo mambo yote. Sasa mimi nataka niangalie tu kuhusu habari ya miguu. Andika tu somo la leo, miguu. Nataka niongee kuhusu habari ya miguu ya Lazaro. Miguu ya Lazaro, hiyo tu. Nimekuambia Lazaro alikuwa na mashida mengi maishani mwake. Alikuwa na viungo vingi ambavyo vilikuwa vimefungwa. Lakini kwa viungo hivyo vyote, leo nitaongelea kiungo kimoja. Kiungo ambacho kinaitwa miguu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema hapo ya kwamba miguu ni uwezo wa kwenda na kurudi na kufanya lolote utakalo bila kizuizi chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa miguu hii ambayo nataka tuiangalie kwanza, miguu iko katika aina mbili. Bwana asifiwe. Miguu iko katika aina ngapi? Aina mbili. Kuna miguu mizuri na kuna miguu mibaya. Sio kila miguu ni mizuri. Bwana asifiwe. Na sio kila miguu ni mibaya. Kuna miguu mizuri na kuna miguu mibaya. Miguu mizuri ni miguu gani? Ni miguu ambayo inafikiria ni jinsi gani itafanikisha mambo ambayo italeta faida ndani ya mwanadamu na ndani ya watu wengine. Bwana asifiwe. Na miguu mibaya ni miguu ile iwazayo mawazo mabaya, miguu ambayo inakimbilia maovu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inaitwa miguu mibaya. Kwa mfano, tukiangalia kuhusu habari ya miguu mizuri, tunaona katika kitabu cha Warumi 10 kubwa kuanzia mstari mdogo wa 14. Hebu mtu anisomee kwa haraka tu, kwa sababu sitaki nitumie muda mwingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Warumi 10 kubwa kuanzia mstari mdogo wa 14, na msomaji itabidi akae hapa karibu ili awe haraka haraka. Bwana asifiwe. Tusije tukapoteza muda kwa sababu kuna ibada nyingine inayokuja. Kama hakuna yule mtu anayesoma, itabidi nitafute hapa kwa haraka ili nisome. Soma Kiswahili ili tuokoe muda. Warumi kubwa 10 ndogo mstari wa 14 na mstari wa 15.
Biblia inasema kitabu cha Warumi 10 kuanzia 14, Biblia yanena ya kwamba basi wamwitaje yeye wasiye mwamini?
Ndio.
Tena wamwindaje yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubiriaje wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni nzuri kama nini miguu yao wahubiriao habari ya mema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Biblia inasema kuhusu habari ya miguu mizuri.
Miguu mizuri ni miguu ambayo inawaza habari ya kupeleka neno la Mungu kwa mataifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Miguu mizuri ni miguu ambayo inawaza habari ya imani. Unajua, pengine niseme kitu kidogo. Moyo wa mwanadamu huwa umeshikana na viungo vyake. Bwana asifiwe. Tunaposema miguu inawaza, pengine unaweza ukanishangaa na maanisha nini. Moyo wa mwanadamu huwa unaenda katika viungo tofauti tofauti katika maisha ya mwanadamu. Moyo wako unaweza ukaenda katika mikono yako, moyo wako unaweza ukaenda katika miguu yako, moyo wako unaweza ukaandamana na masikio yako. Kwa mfano, pengine nitumie mfano rahisi. Moyo wa mwanaume huwa uko katika macho. Mwanaume anaamini sana katika kuona kuliko kusikia. Bwana asifiwe. Na moyo wa mwanamke huwa uko katika masikio. Yeye hata kabla hajaona, bora amesikia tu, hiyo inatosha. Na ndio sababu katika masuala ya imani wanawake wanapokea sana kuliko wanaume. Bwana asifiwe. Sasa moyo wa mwanadamu huko katika viungo tofauti tofauti, unaenda katika sehemu tofauti tofauti, na ndio sababu unaambiwa linda linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana humo ndimo itokamo chemichemi ya uzima, chemichemi ya uzima. Bwana asifiwe. Sasa tunaona miguu hii ilikuwa imeandamana na habari ya kutangaza Injili, na habari ya kupeleka neno la Mungu, na habari ya kutangaza amani, habari ya kuendea watu na kuwabadilisha wale watu ambao wako katika shida tofauti, kuwarekebisha, kuwabadilisha, kuwahudumia.
Amen.
Hiyo inaitwa miguu mizuri. Bwana asifiwe. Na pia kuna miguu mibaya ambayo imeandikwa katika kitabu. Bwana asifiwe. Kuna miguu mibaya ambayo imeandikwa katika kitabu cha Mithali, Mithali 6 kubwa ndogo 18. Mithali 6 kubwa ndogo 18. Msomaji wangu changamka. Mithali 6 kubwa ndogo 18. Tuone miguu mibaya nayo ni miguu ya aina gani. Alafu baada ya hapo nitakufundisha unafaa uwe na miguu gani kama wewe Mkristo ili uweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yes, soma.
Methali
6 kubwa ndogo 18.
6:18 ndogo inasema, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu.
Hey. Ndio. Bwana asifiwe. Moyo uwazayo mawazo mabaya na miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Nimekuambia moyo na miguu huwezi kuzitofautisha ama huwezi kuzitenganisha. Bwana asifiwe. Mahali popote ambapo unasikia miguu inayowaza mawazo mabaya ama miguu inayokimbilia maovu, tunaongea kuhusu habari ya moyo ukiwa umeunganishwa na kiungo ambacho kinaitwa miguu. Bwana asifiwe. Sasa kuna miguu iwazayo mawazo mabaya, miguu ambayo kazi yake ni kukimbilia maovu. Bwana asifiwe. Kuna miguu ya aina hiyo. Sasa wewe kama Mkristo, pengine jiulize, wewe una miguu gani? Wewe una miguu ya aina gani? Je, miguu yako ni miguu mizuri ama miguu yako ni miguu mibaya ama miguu mibovu? Bwana asifiwe. Hilo ni swali la kujiuliza. Umetangaza habari ya amani. Angalia saa hii Kenya vile ilivyo. Angalia mambo yanavyokwenda hapa nchini. Je, umekuwa ni miongoni mwa wale ambao wanaharibu amani ya nchi ama umekuwa ni miongoni mwa wale wanaotangaza amani katika nchi hii? Hiyo inategemea miguu yako. Sasa jiulize wewe una miguu gani, na uanze kushughulikia hiyo miguu yako kuanzia sasa na kuendelea. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu kuna aina mbili ya miguu, mimi nisingependa nizungumzie hiyo miguu yote. Nitazungumzia aina moja tu ya miguu, miguu ya Mkristo, miguu ambayo Mkristo anafaa kuwa nayo. Hiyo ndiyo nitakayoizungumzia, nayo ni miguu mizuri. Sasa mimi nataka niongee kuhusu habari ya miguu mizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Andika miguu mizuri. Miguu mizuri. Hiyo ndio miguu ambayo ninataka kuiongelea kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Bwana asifiwe. Miguu mizuri. Miguu mizuri ni miguu aina gani? Hiyo miguu iko katika aina nyingi. Kuna miguu aina nyingi sana. Aina ya miguu ambayo ni miguu ya Mkristo, aina ya miguu ambayo ni miguu mizuri. Bwana asifiwe. Nimekuambia miguu hiyo huwa inawaza kuhusu habari ya kutangaza mema, inawaza kuhusu habari ya kutangaza amani, inawaza kuhusu habari ya kuleta umoja katikati ya watu ambao wamefarakana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Miguu aina ya kwanza ambayo ningependa niiongelee ni miguu ya mamlaka. Bwana asifiwe.
Miguu ya mamlaka. Sema miguu ya mamlaka. Miguu ya mamlaka. Hiyo ndio miguu ambayo ni aina ya kwanza. Miguu ya mamlaka haya ni miguu ya aina gani? Hii miguu ya mamlaka ni miguu ya aina gani? Miguu ya mamlaka ni miguu ambayo inaweza ikatiisha vitu ambavyo vimekaa katika ile hali ambayo haieleweki, vikarudi katika ile hali ambayo inaeleweka. Miguu yenye uwezo wa kutiisha vitu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inaitwa miguu ya mamlaka. Kwa mfano, tunaposoma kitabu cha Luka 10 kubwa mstari mdogo wa 19, ambapo nisingependa kuisome, nitaisema tu mimi mwenyewe. Hiyo kitabu inasema ya kwamba nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu adui. Bwana asifiwe. Miguu ya uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Bwana asifiwe. Miguu ya kukanyaga nguvu zote za yule muovu adui shetani. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa miguu ya mamlaka. Na hiyo ndio miguu ambayo Mkristo anafaa awe nayo. Sio miguu ile mingine ambayo inawaza mawazo mabaya. Bwana asifiwe. Hiyo ni miguu aina moja ambayo Mkristo anafaa awe nayo. Sasa hiyo miguu ya mamlaka ni miguu ambayo Mungu ametaka Mkristo awe nayo. Ukiwa na hiyo miguu ya mamlaka, utaweza kutiisha vitu vyote ambavyo vinajiinua kinyume na mawazo ya Kristo. Bwana asifiwe. Utakuwa na uwezo wa kutiisha vitu vyote ambavyo vinainuka kinyume na neno la Kristo. Bwana asifiwe. Utakuwa na uwezo wa kukanyaga mamlaka yote ya nguvu za giza, vyote vinavyojiinua kinyume na maneno ya Kristo, vyote vinavyojiinua kinyume na uwezo wa Mungu, utaweza kuukanyaga kwa sababu una miguu yenye mamlaka. Hiyo ni miguu ambayo Mkristo anafaa awe nayo. Je, swali, una mamlaka? Mamlaka huwa inaanza na wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mamlaka huwa inaanza na wewe mwenyewe. Je, vile vitu vilivyo ndani yako, je, umevikanyaga? Vile vitu vilivyo ndani yako, je, umevishughulikia? Huwezi ukatoa mamlaka kwa mtu mwingine kama wewe mwenyewe huwezi kushughulikia vitu ambavyo viko ndani ya maisha yako. Ni nani ambaye anajua kitu ambacho kinaitwa mafuta? Bwana asifiwe. Hii ni kama tu mafundisho tunafundishana. Bwana asifiwe. Ni nani ambaye anajua kitu ambacho kinaitwa mafuta? Unapochukua mkono wako ukichovya ndani ya mafuta hivi, alafu uchukue uguze mtu mwingine, huyo mtu uliyemguza atapokea mafuta na wewe pia mafuta itabaki imejipaka kwa mkono wako. Bwana asifiwe. Ina maana kile unachomfanyia mwingine na wewe pia unafanya nini? Unajibakishia. Unajibakishia katika maisha yako. Sasa mafuta desturi yake ni hiyo. Huwezi chukua mafuta ukampaka mtu na wewe mafuta isikuguze. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sasa miguu hiyo ndio miguu ambayo nilikuwa ninakuambia inaitwa miguu ya mamlaka. Sasa mamlaka inaanza na wewe mwenyewe. Ukishakuwa na mamlaka, sasa beba hayo mamlaka upelekee watu wengine. Bwana asifiwe. Na hao watu wengine wataona faida kama vile wewe utakavyoona faida. Usije ukawa kama mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Mganga wa kienyeji ni yule ambaye anasaidia mtu na yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Hiyo inaitwa mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Ili wewe uwe na miguu ya mamlaka, kwanza mamlaka haya yanaanza na wewe. Kwanza kuwa na mamlaka kama wewe, baada ya hapo sasa ndipo uwaendee wengine na waone mamlaka iliyo ndani yako inafanya kazi namna gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hiyo inaitwa miguu ya mamlaka. Miguu ya pili ambayo nitaizungumzia ni miguu ya kumiliki. Wakristo wengi wamekuwa na miguu degedege. Miguu yao haina nguvu. Miguu yao haiwezi kumiliki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Miguu yao imekuwa ni degedege, haina uwezo wa kumiliki. Kila wakishika kitu maishani mwao kinatoweka. Kila wakijaribu kushika kitu maishani mwao kinatoweka. Hawana uwezo wa kumiliki. Kumiliki ni kuwa na uhalali wa kitu fulani. Bwana asifiwe. Miguu ya Wakristo wengi haina uwezo wa kuhalalisha vitu ili viwe halali ndani ya maisha yao. Ni kwa sababu haina uwezo wa kumiliki. Miguu ya kumiliki ni miguu ya aina gani? Pengine tuangalie kwa haraka mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu aliitwa na Mungu alipokuwa katika nchi ya Uri ya Ukaldayo. Mungu akamwambia, toka katika nchi hii, nchi ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuamuru. Bwana asifiwe. Nawe utakapofika huko, mimi nitakufanya wewe uwe taifa kubwa.
Na kweli akasikia hiyo sauti ya Mungu, akaandamana na hiyo sauti, akatoka akaenda mpaka nchi ambayo Mungu alimwamuru. Lakini alipoondoka katika ile nchi ya baba yake, aliondoka na mtu ambaye anaitwa Lutu. Bwana asifiwe. Na huyo Lutu Mungu hakumwambia Ibrahimu aende naye. Amekuwa ni kikwazo katika maisha ya Ibrahimu kwa muda wa miaka 25. Bwana asifiwe. Amezuia Ibrahimu kupokea baraka za Mungu kwa muda wa miaka 25. Sasa baada ya hapo ilifika wakati wale wachungaji mifugo wale walikuwa wameenda kuja kuchunga mifugo. Bwana asifiwe. Sasa walipokuwa wakichunga huko mifugo, utofauti ukatokea ama mzozo ukatokea. Sasa mzozo ulipotokea, kile kilifanyika ni kwamba hawa wachungaji walikuja wakaleta ripoti ya kwamba kuna shida moja mbili tatu. Sasa wakaja Lutu na Ibrahimu wakaelewana, wakasema ya kwamba sasa wewe chagua, ukienda mashariki mimi nitaenda magharibi, ukienda kaskazini mimi nitaenda kusini. Bwana asifiwe. Sasa unaambiwa siku ile tu ambayo Ibrahimu na Lutu walitengana, mmoja akaamua kuteremka kule kusini na mwingine aliamua kupanda huku kaskazini. Bwana asifiwe. Siku hiyo hiyo ndiyo siku ambayo Mungu alirudi katika maisha ya Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, hapo hapo uliposimama hapo, inua macho yako ukatazame mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Bwana asifiwe. Hapo ulipo hapo, hiyo nchi yote mpaka penye macho yako itafika katika kuona, hiyo nchi yote nimekupa. Tembea katika mapana ya nchi. Bwana asifiwe. Hapo tunaanza kuona kazi ya miguu sasa. Anamwambia tembea katika mapana ya nchi. Kama unaweza kutembea hii nchi yote, tembea. Popote mguu wako utakapokanyaga, hiyo nchi yako nimekupa. Hiyo itakuwa ni urithi wako, hiyo itakuwa ni nchi yako. Na kweli Ibrahimu akatembea katika mapana ya ile nchi. Alipotembea katika mapana ya ile nchi, basi Mungu akamwaminia jambo hilo na akampa hiyo nchi. Hiyo nchi ndiyo nchi ambayo inaitwa Kanaani. Bwana asifiwe. Hiyo nchi ndiyo nchi ya uzao wa Ibrahimu. Sasa hiyo nchi ameimiliki kwa kutumia miguu. Ameimiliki kwa kutumia miguu kwa sababu alikuwa anatembea akipossess. Si nimewaambia hapa ya kwamba miguu nayo ni mlango. Miguu ni mlango. Sasa miguu ikikanyaga vitu inapossess. Na ndio unaona watu wengi wanaposhughulikia masuala ya ardhi huwa wanaenda wanapima miguu. Mmoja anasimama hapa, mwingine anatembea hatua moja, mbili, tatu, anaenda mpaka kule. Alafu anasema kutoka hapa mpaka pale, hapo patakuwa pako, na inabaki ya kuwa ni miliki yako. Ni kwa sababu miguu ina possess. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi ya miguu. Pengine tuangalie kitabu cha Joshua. Joshua 1:3. Msomaji anisomee haraka. Joshua 1:3. Tuone nayo inasemaje kwa habari hiyo, kwa habari ya kumiliki kupitia miguu, kwa sababu miguu nayo ina uwezo huo. Na ndio sababu nimekuambia kwa mfano huo, Ibrahimu amemiliki kutumia kiungo ambacho kinaitwa miguu. Ibrahimu hiyo nchi ameirithi kutumia miguu, amekanyaga katika mapana ya nchi, akatembea, akaenda tena akarudi, na hiyo nchi ikawa ni urithi wake. Yoshua 1 mstari mdogo wa 3 inasemaje? Soma Yoshua 1 mstari mdogo wa 3 aliyepata. Yoshua 1 mstari mdogo wa 3. Kama hujapata, mimi nimeipata na nitasoma. Soma.
Neno la Mungu linasema, kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia.
Ndio. Asante sana. Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama vile nilivyomwapia mtumishi wangu Musa. Haya maneno yameanzia kwa Ibrahimu, yakaja yakahamia kwa Isaka, yakaenda kwa Yakobo na uzao wa Yakobo. Baada ya hapo ikaja ikamfikia Musa. Sasa wakati Musa anamwambia Joshua, anamwachia Joshua mambo ya kuongoza wana wa Israeli, Joshua naye Mungu anamkumbusha maneno haya, anamwambia kila mahali patakapokanyaga nyayo zako, hiyo nchi nimekupa, kama vile nilivyokuwa nimemwapia mtumishi wangu Musa. Sasa Yoshua alipoongoza hawa wana wa Israeli akawapeleka mpaka nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa, nchi ya Kanaani. Basi walienda kupossess kwa kutumia miguu yao.
Kwa sababu walikuwa wanapiga wale maadui wakiwasukuma kule, alafu kwa miguu yao wanapossess, wanaweka mipaka, wanasema sasa wewe utamiliki kutoka hapa mpaka pale. Yote ilikuwa ni kwa sababu walikuwa na miguu yenye mamlaka. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa miguu ya mamlaka. Kuna miguu aina ya tatu ambayo ningependa tuiongelee pia, inaitwa miguu ya usalama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Miguu ya usalama. Je, una miguu ya usalama? Je, una miguu ya usalama? Ni swali unafaa ujiulize. Miguu ya usalama hii ni miguu ya aina gani? Pengine tuiangalie kwa haraka hii miguu ya usalama. Miguu ya usalama ni miguu ambayo ina uwezo wa kutangaza habari njema. Nilikuwa nimeidokezea kidogo katika maelezo yangu huko nyuma ambapo nimetoka. Inaitwa miguu ya usalama, inaitwa feet of safety ama safety feet. Bwana asifiwe. Miguu ya usalama, miguu ya usalama. Miguu ya usalama ni miguu ya kuinjilisti, miguu ya kupeleka neno la Mungu, miguu ya kubeba ujumbe wa Mungu kupeleka kwa mataifa. Pengine wewe unashangaa, kwani uinjilisti nao ni miguu? Tunainjilisti kwa miguu. Nimekuambia miguu ndio ambayo ina uwezo ambao ni wa kubeba mwili mzima. Sasa katika mwili wa Kristo kuna kiungo ambacho kinaitwa miguu, na hiki kiungo ndicho ambacho kina uwezo wa kubeba mwili mzima. Hii mguu ukipiga hii kisigino, mtu anaanguka chini. Sasa katika kanisa kuna watu ambao wanaitwa miguu, na hao watu ambao wanaitwa miguu katika kanisa ni wainjilisti. Bwana asifiwe. Hao wainjilisti wanaolichukua neno la Mungu na kulipeleka katika mataifa, hao ndio wanaoitwa miguu. Bwana asifiwe. Unaambiwa katika kanisa kuna miguu aina tofauti. Kuna miguu ambapo wanaitwa the financer, ama watu walio na uwezo wa kifedha. Kuna mtu pengine unaweza kuwa mna crusade pale Mishomoroni pale, Bwana asifiwe. Mnataka pengine kama 100,000 ili muandae crusade yenu. Yeye hana uwezo wa kuja katika hiyo crusade, lakini anaweza akasema mimi nitagharamia hiyo 200,000. Wakati injili inaenda inahubiriwa pale, na yeye pia anahesabiwa kama mguu katika kiungo cha Kristo, kwa sababu ndiye amesababisha huo mkutano iwezekane. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa miguu katika kiungo cha Kristo. Na kuna wale wanaotangaza kama vile nilivyosimama hapa hivi, vile ninavyotangaza, hiyo pia ni kazi ya miguu. Sasa miguu huwa inafanya kazi mbalimbali katika maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Miguu inafanya kazi mbalimbali katika viungo vya Kristo. Miguu inafanya kazi mbalimbali katika mwili wa Kristo. Hiyo miguu hiyo ndio iliyokuwa na uwezo huo, inaitwa miguu ya usalama. Pengine mtanisomea hilo andiko kidogo, andiko la Waefeso 6 kubwa, anzia tu mstari mdogo wa 13 mpaka 15. Tuone maandiko matakatifu yanasema nini. Nimewaambia leo tuko katika darasa. Leo sitaongea kama mwinjilisti, nitaongea kama mwalimu, kwa sababu wewe sasa usipojua haya maneno, hata hiyo ukombozi unaokuja huko mbele hauwezi ukaupokea. Kwanza lazima haya maneno na yakae kwa wingi ndani yako katika hekima yote. Bwana asifiwe. Sasa tufundishane tu. Baada ya kufundishana ndio huko mbele sasa tutaona kama tutakombolewa, kwa sababu injili kazi yake ni kukomboa na mafundisho kazi yake ni kufungua ufahamu. Sasa huwezi ukakombolewa kabla hujafunguka ufahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tu iwe darasa ya mafundisho. Efeso 6 kubwa mstari mdogo wa 13 mpaka 15. Tuone maandiko yanasema nini. Tunaongea kuhusu habari ya miguu ya usalama ama miguu ya kutangaza kitu ambacho kinaitwa amani.
Inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya ovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali umejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungia miguu tayari tupatao kwa injili ya imani.
Ndio. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo tunaongea kuhusu habari ya silaha za Mungu. Silaha za Mungu ni nyingi. Bwana asifiwe. Silaha za Mungu ziko karibu 6 hivi. Na hizo silaha zote zinafanya kazi tofauti tofauti. Na katika hizo silaha za Mungu, moja katika hizo silaha ndio inaitwa miguu. Na unaambiwa katika habari ya miguu, miguu iliyo tayari kwa ajili ya kutangaza injili ya amani.
Amani. Bwana asifiwe. Tunapoangalia katika hii nchi yetu ya Kenya, saa hii kama amani imekosekana. Saa hii vile mambo yanavyokwenda ni kama sivyo. Bwana asifiwe. Sasa wewe hiyo miguu yako kama wewe Mkristo, kwa sababu nimekuambia hii inaitwa miguu ambayo Mkristo anafaa awe nayo. Je, miguu yako iko tayari kutangaza injili ya amani? Je, miguu yako iko tayari kurekebisha mambo ambayo yameharibika? Vile unavyoona nchi vile inavyokwenda hivi. Je, wewe kama Mkristo miguu yako inakwambia nini? Miguu yako inakwambia nini kama Mkristo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ndio wakati ambao kiungo chako ambacho kinaitwa miguu kinafaa kikusaidie katika maisha haya tunayoishi, katika wakati huu ambao tumefika. Bwana asifiwe. Sasa ukijua miguu kazi yake ni nini, basi utaitumia na utapata faida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inaitwa miguu ya usalama, yaani miguu ya kutangaza amani, miguu ya kulipeleka neno la Mungu. Ndio nimekuuliza swali pale katika kitabu cha Warumi 10 kubwa mstari mdogo wa 14. Lile andiko limeuliza swali rahisi sana ya kwamba lile andiko limeuliza swali rahisi sana ya kwamba hawa watu watapokeaje hili neno wasipokuwa na mtu ambaye anawapelekea hili neno? Na hawa watu watapokeaje hili neno pasipokuwa na huyu ambaye anaitwa mhubiri? Hawa watu watalipokeaje hili neno wasipotembelewa wakafikiwa? Bwana asifiwe. Nikasema ina amani ama ina amani kubwa sana hiyo miguu ambayo inaenda kwa ajili ya kutangaza mema, kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu, kwa ajili ya kutangaza amani. Hiyo inaitwa miguu ya usalama. Bwana asifiwe. Miguu ya usalama, miguu ya usalama. Ya miguu mingine ambayo nitaiongelea ni miguu yenye uwezo, inaitwa strong feet. Kuna watu wana moyo mdogo sana, kuna watu wana moyo mwepesi sana, kuna watu hawawezi kustahimili mambo, ni kwa sababu hawana miguu yenye nguvu, hawana zile strong feet. Nimekuambia moyo wa mwanadamu umeungana na viungo vya miguu, viungo vya mwili wote kwa ujumla. Bwana asifiwe. Moyo wa mwanadamu umeungana na viungo vyote vya mwili kwa ujumla. Sasa unaposikia miguu ambayo ni miguu iliyo na nguvu ama strong feet, naongea kuhusu habari ya moyo wako ukiwa umeungana na kiungo chako ambacho kinaitwa miguu. Bwana asifiwe. Inaitwa miguu yenye uwezo, strong feet. Kwa mfano, tunaona mtu mmoja katika Biblia ambaye alikuwa ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Alikuwa ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Huyu mtu alikuwa anakaa katika mlango wa hekalu. Siku moja mtumishi wa Mungu Petro na Yohana walipokuwa wanaingia katika hekalu, walimuona huyu mtu amekaa hapo, na huyu mtu akaanza kuwaomba msaada. Bwana asifiwe. Petro na yule Yohana wakamwambia, sisi hatuna pesa wala senti, bali kile tunacho tunakupa katika jina la Yesu. Simama na uende. Bwana asifiwe. Simama na ufanye nini? Uende. Na vile tumeangalia maisha ya Lazaro hapo mwanzo, tunaona katika vile vifungo ambavyo vilikuwa vimemfunga, kifungo kimoja ni kifungo cha miguu. Ndio Yesu akasema mfungue miguu, mfungue mikono na mfungue na uso na umwache aende. Na huyu mtu pia alikuwa amepata kifungo cha miguu. Ndio Petro na Yohana wakasema simama na uende, sisi hatuna pesa wala senti, bali kile tunacho tunakupa katika jina la Yesu. Simama na uende. Siku zote wale waliokuwa wanamleta walikuwa wanamketisha hapo nje ya kanisa, wakati msaada wake uko kanisani. Bwana asifiwe. Imagine wewe umetoka nyumbani umekuja, na ukifika hapa unaketishwa pale nje. Faida inayoendelea hapa ndani, je, utaipata? Unaweza ukaipata kweli? Sasa huyu mtu alikuwa anakosa mambo mengi katika nyumba ya Mungu, ni kwa sababu hata waliokuwa wanamleta walikuwa wanaibika kumuingiza katika nyumba ya Mungu, ni kwa sababu miguu yake ilikuwa imepooza. Sasa Petro na mitume walipokuja wakasema, simama kwa miguu yako uende. Unaambiwa akasimama yule mtu aliyepooza. Baada ya kusimama akaingia katika hekalu akirukaruka kwa furaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasimama katika miguu yake akarukaruka kwa furaha, akaelekea ndani ya hekalu, akaenda akamsifu Mungu, akamtukuza Mungu na akajumuika pamoja na Wakristo wenzake. Wewe unapoona umechoka na mambo ya Mungu, ukija Unaiangalia mambo ya Mungu, uhusiki sana na mambo ya Mungu, basi wewe umefungwa miguu, umekuwa kama huyo kiwete aliyekuwa amekaa katika mlango wa hekalu muda mwingi, kwa sababu faida zilizokuwa zinaendelea katika nyumba ya ibada alikuwa anazikosa. Bwana asifiwe. Faida zilizokuwa zinaendelea katika nyumba ya Mungu alikuwa hazipati, ni kwa sababu alikuwa amefungwa miguu. Mtu aliyefungwa miguu ni mtu aliyenyimwa uwezo wa kufanya mambo fulani. Yeye alikuwa anabaki hapo anaombaomba tu, kazi yake ilikuwa ni kuomba. Bwana asifiwe. Lakini Petro na mitume wengine wakasema ya kwamba hii kazi ya kuomba hii haitakusaidia, bali kile kitakachokusaidia ni usimame kwa miguu yako uingie katika nyumba ya Mungu, kwa sababu huko ndipo kuna msaada, humo ndipo kuna baraka zote, humo ndipo kuna mambo ambayo yanaweza yakakufaa katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na kweli alipofanya hivyo, tunaona maisha yake yalibadilika, tunaona mienendo yake ilikuwa tofauti, hakupata shida tena. Tena hatuambii kuwa huyo mtu alikuja tena akakaa hapo, ni kwa sababu alifunguka kabisa. Bwana asifiwe. Hicho kifungo cha miguu kilipofunguka, kweli alifunguka kabisa. Baada ya kufunguka akaingia katika nyumba ya Mungu na akafurahia wema wa Mungu. Ndio unasema nalifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Na yeye pia alipoingia katika nyumba ya Bwana hakika alifurahi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hiyo inaitwa miguu ya usalama. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa miguu yenye uwezo, yani samahani, miguu yenye uwezo, the strong feet. Hebu tuangalie hii strong feet hii ni miguu ya aina gani? Hebu nisomee kitabu cha Isaya 40:31. Isaya 40:31 inasemaje? Msomaji, okoa muda, okoa muda kwa sababu ya shughuli zilizoko mbele yetu.
Isaya 40
Kuanzia 31.
Kuanzia 31.
Ndio.
Agano inasema, bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya.
Ndio.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Asante sana. Bwana asifiwe. Maandiko inasema bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda mbio kwa miguu wala hawatachoka, watapaa juu kama tai, watakwenda mbio kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa na miguu yenye uwezo, ukiwa na miguu yenye nguvu, hakika utaenda wala hutachoka. Watu wengi wamechoka katika imani ni kwa sababu hawana miguu ya uwezo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hawana miguu ambayo inaweza ikabeba mwili. Nimekuambia miguu yako ikiwa na dosari, hata huu mwili huwezi ukabebwa. Huu mwili utachoka tu, huu mwili utaanguka chini. Ni kwa sababu huu mwili ndio usimame, unategemea miguu yako. Bwana asifiwe. Sasa hiyo miguu yenye uwezo ni miguu ambayo inaweza ikaenda kwa muda mrefu na isichoke, na ndio unaambiwa wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, nao watapaa juu kama tai. Tai ni yule ndege ambaye ana uwezo kuliko ndege zote zinazopaa juu. Yeye siku zote huwa anakimbilia juu kabisa kuliko ndege wengine. Bwana asifiwe. Naye ana nguvu sana, naye anapasua mawimbi, naye anapasua upepo, anaenda mpaka juu sana. Na unaambiwa mfano wake ni kama mtu ambaye anakwenda kwa miguu, lakini anaenda kwa kasi sana, anaenda kwa nguvu sana, wala hachoki. Na ndio sababu unaambiwa wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watapaa juu kama tai, wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na miguu ya mwisho ni miguu yenye kibali ama miguu ya kibali. Bwana asifiwe. Inaitwa miguu ya kibali. Miguu ya kibali ndio nimekuambia ni pale ambapo Lazaro alikuwa amefungwa uso. Uso wa Lazaro ulikuwa umefungwa, maana yake alikuwa amekosa kibali maishani mwake. Sasa baada ya hapo Yesu akasema, mfungueni uso, mfungueni miguu, mfungueni na mikono ili mumwache aende zake. Maana yake alikuwa amekosa kibali mbele ya watu. Hiyo ndio sababu moja iliyochangia kifo cha Lazaro, yaani kukosa kibali mbele ya watu. Unajua ukiwa totally rejected, hata wewe mwenyewe unaweza ukajinyonga. Bwana asifiwe.
Naye pia alikuwa amefungwa uso, maana yake alikuwa amekosa kibali. Sasa baada ya kukosa kibali, maisha yake akaja yakawa mabaya mpaka mwishowe akafa. Sasa miguu yenye kibali ni miguu ambayo Mkristo anafaa awe nayo. Pengine niachie hapo kwa siku hii ya leo, kwa sababu leo nilikuwa ninaongea tu kuhusu habari ya miguu, lakini nimekuambia vile vitu ambavyo vilikuwa vimemfunga Lazaro vilikuwa ni vitu vitatu. Bwana asifiwe. Alikuwa amefungwa mikono, alikuwa amefungwa miguu na alikuwa amefungwa uso. Lakini leo tumeongea tu kwa habari ya miguu ya Lazaro ambayo ilikuwa imefungwa, na tumejua Mkristo anafaa awe na miguu gani katika maisha yake, miguu ambayo itamwezesha kufanya mambo yote ambayo Mungu alitaka ayafanye. Pengine kwa hayo maneno machache nitakuomba tu usimame kidogo ili uweze kuombea miguu yako. Bwana asifiwe. Simama tu kidogo kwa miguu yako ili uweze kuombea miguu yako, kwa sababu miguu ni kiungo muhimu sana. Ombea miguu yako, ombea miguu yako. Sema, Mungu nipe miguu.